Ukitafuta demu wewe ulikuwa unaangalia nini?
Eh, ai, matako ilinichanganyisha bana.
Ah.
Hiyo ni ngumu.
Ai.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu, na tuko by the way, tuko maeneo ya Thika Thika, by the way, tuko east side ya Makongeni. Leo tumetembea Thika leo, so leo tutakuwa tunabonga na mafans hapa hivi. Unajua Fagilia TV tunakuwa na mafans wengi sana yani. So due to public demand wakasema tukam through Thika Thika. Thika inakuwa mtaa kubwa sana by the way. So tutakuwa tunabonga nao. Ukiangalia hapa hivi ndio hao wanakuja by the way, ni hao wanakuja. Ni hao na pale niko na director Chris mwenyewe mazee. So ni hao wana come through. Ndio wana come through mazee. Check check. Ya so siku ya leo by the way tuko na mrembo hapa hivi. Kuja kuja tu kidogo usikimbie. Simama tu hapo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwaje?
Naitwa Jacqueline.
Naitwa Jacqueline.
Yeah.
Jacqueline mwenyewe. By the way leo hapa hivi tuko na Jacqueline na tuko ndani ya Fagilia TV by the way. Jacqueline, mimi niko na dhao moja mimi.
Ushai sweat haga wewe?
Na mbona usituki kwani dhao si pesa?
Ushai sweat haga wewe?
Niko na dhao moja Jacqueline. Nataka kupatia dhao moja ukijibu hii swali.
Sawa.
Uko ready?
Niko ready.
Ama unauliza hii dhao iko wapi? Siwezi kudanganya by the way, dhao iko. So natakaje? Nataka uniambie I don't know kwa Kiswahili ni nini? I don't know kwa Kiswahili.
Ushai sweat haga wewe?
I don't know.
Kujeni, kujeni, kujeni. Kidogo tu ni swali tu nawauliza tu. Mbona mnaogopa mazee? I don't know kwa Kiswahili.
Sinamaanisha sijui.
Mimi niko na dhao hapa nataka kupatia. Umesemaje?
Sijui.
Ujui, yani amesema ajui, Jacqueline ajui. Umesema ujui.
See, I don't know. In Kiswahili sijui.
So ujui Jacqueline, Jacqueline ajui. Dhao imekupita tu hivyo mazee. So Jacqueline, by the swali ya pili. Naona hapo kuna watermelon. Watermelon yani. Swali ya pili pale hivyo. Najua wewe ni Gen Z, si ndio? Ya so pale hivyo. Wewe by the way kuna mtu?
Mimi. Niko na mtu.
Au kuna mtu pale hivyo. Ukitafuta yule mtu ulikuwa unaangalia nini? Kuna watu wanaangalia sura, kuna watu wanaangalia pesa, wewe ulikuwa unaangalia nini?
The personality of the person.
Hey, kizungu nayo. Personality. Sawa sawa. So tumeshukuru sana yani. Nisalimie. So utaenda kuifuata tu pale Fagilia TV. Hiyo hiyo dhao imekupita. Asante sana Jacqueline by the way. Wacha tutafute mwingine. Oh, tuko na mwingine mrembo hapa hivi. Kujeni, kujeni, kujeni.
Eh, mama yangu, game over.
Ah, hawa naogopa kamera hawa. Hawa wamesema hataki. Ya so tuko na mrembo hapa hivi. Mambo vipi? Utaki kuya pia? Ai. Sema hataki kuapia kwa kamera. Ya. Oh, kuja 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 kidogo tu. Mambo mambo mambo.
Sasa
Hauna sauti. Oh, sauti yako imepotea. Ah. Oh, kuongea sana ama.
ni homa.
Oh, uko na homa. Sijui kama anasikika. Oh, utaweza ongea tu hivyo. Waitwaje? Kwanza pole by the pole. Waitwaje? Waitwaje?
Labda siku ingine.
Hmm? Kuja kuja tu unasikika. So mambo vipi?
Poa sana.
Na wewe ni mrefu kuniliko.
Exactly, I'm tall.
Ya unaitwaje?
Nesnas Mora.
Oh, Mura. Ya so Mura, by the way, siku ya leo napeana dhao. Na ni dhao ya ukweli. Pale hivyo. Na tuko ndani by the way ya Fagilia TV. Ya so Mura, ukipata hii swali mimi nakujenga dhao. Uko ready?
Sawa.
Uko ready kwa dhao? Hata 10K inaweza peana by the way.
Ni sawa. Let's go.
Ya so hebu niambie I don't know kwa Kiswahili ni nini?
Eh?
I don't know. I don't know kwa Kiswahili.
I don't know. Oh, I don't know.
Nataka uteje kwa Kiswahili yani.
Kwa Kiswahili sijui.
Haujui?
Hapana, hiyo ndo jibu.
Ah, umesema wewe hujui.
Hiyo ndo jibu. Sijui.
Ushakataa yani. I don't know kwa Kiswahili.
Sijakataa. Sijui.
Hujui? Yaani wewe hujui.
Inaitwa sijui. Hapana, ndo jibu.
Thou hautaki. Thou hautaki. Yeye amesema hajui, thou hataki.
Hiyo ndo jibu.
Ah.
Hiyo ndo jibu.
Mazee watu wangu pale nyumbani mnaona aje? Yeye amesema hajui, anataka apatiwe thao.
Hiyo ndo jibu. Ah, hiyo ndo jibu wewe.
Hakuna kitu kama hiyo. So Moraa, tumeshukuru sana by the way. I don't know kwa Kiswahili amesema yeye hajui.
Unanipima akili wewe. Hiyo ndo jibu.
Sikupima Moraa. Tumeshukuru, tumeshukuru. Utaki thao?
Hiyo napima wapi?
Rembo hapa hivi. Kujeni, kujeni, kujeni. Ah, hawa wanaogopa kamera hawa.
Mama yangu, game over.
Hawa wamesema wataki. Unaitwaje?
Stacy.
Stacy mwenyewe. Yaani Stacy, niko na swali hapa hivi. Na leo napeana dhao dhika dhika by the way. Ukipata hiyo swali nakupatia dhao moja. Uko ready?
Niko ready.
Uko ready kwa hiyo dhao? Na so swali yangu ni rahisi sana. Hebu niambie I don't know kwa Kiswahili ni nini?
I don't know.
Una translate kwa Kiswahili.
I don't know.
I don't know.
Guy, oh, unaniuliza swali za medical, si ndio?
Ah, I don't know.
I don't know.
Yeah, I don't.
Sijui. I don't know.
Simesema hujui.
Ah, umeniambia I don't know.
Yeah.
Si ni inamaanisha sijui.
So wewe hujui, wewe hujui yani.
Like umeniuliza, umeniambia nikwambie I don't know kwa Kiswahili. Nika translate. Kusema I don't know kwa Kiswahili ni sijui.
Na sijui kwa Kiswahili ukisema hujui inakuwa hujui.
Ah, wewe acha kunichezea. Acha imeisha.
Ya, so swali ya pili yani, wa date yani, uko na mtu pale.
Eh,
Uko na mtu. Huyu mtu ukimtafuta ama akikutafuta ulikuwa unaangalia nini?
Mimi. Ah, hiyo ni personal. Hiyo ni personal.
Tunaambia tu wasee, haina shida.
Ah, hiyo ni personal.
Najua kuna mtu huangalia pesa, kuna mtu huangalia sura, kuna mtu huangalia, yani watu huangalia vitu tofauti. Wewe ulikuwa unaangalia nini?
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
Mama yangu, game over.
Ai, wewe.
That's my personal. Hiyo ni my personal review. Mimi nikiangalia mtu wangu, mimi siwezi sema naangalianga nini, naangalia nini. Mimi mwenyewe najua naangalianga nini. Wewe unataka niambiane kwa nini?
Si tuambie haina shida na already ushampata ama?
Si leo.
Sawa sawa, ladies and gentlemen, tuko Thika Thika, bado tuko Thika Thika, tunakuletea tu one on one hapa ndani. So wadau, by the way, tuko hapa Thika Thika na leo tuko na msupa hapa hivi na ni celeb by the way. Wewe unajua mnamuonanga sana yani. Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa majina hebu wakumbushe unaitwaje?
Mi naitwa Brownie, TikTok, everywhere ni Brownie tu.
Brownie, jueni Brownie.
No, ni nickname nilipewa.
Mama yangu, game over.
Huo ni jina ulipewa hiyo. Yeah, so by the way leo nimekuwa nikipeana pesa. Leo napeana pesa leo by the way. Leo niko na dhao 10.
Peleka ufala huko wewe.
Lakini leo napeana dhao moja by the way. Na niko serious, hiyo dhao napeana. Ukipata hii swali, niko na swali rahisi kabisa. Hapa hivi. Sijui hiyo dhao nitoange ama director, nitoe ama yeah, so hebu niambie I don't know kwa Kiswahili. Utranslate kwa Kiswahili yani.
I don't know. I don't know. Mi sijui. I don't know. Mi sijui.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sini mi sijui. I don't know.
Game ishaisha hii.
Mimi
Naona soko humu mahala ulioingia.
sijui.
Wameisha.
Ai, noma sana, noma sana, noma sana. Umesikia amesemaje? Yeye hajui.
Iko hivyo, si umesema I don't know. Okay, mimi sijui.
Wewe hujui. Umesikia watu wangu, si mimi nimesema ajui, yeye amesema yeye hajui.
Oops. So unanipea 1K.
Hiyo 1K tumekupita roho safi. Ya, pale pale tukimaliza niko na swali hapa.
Yaani
By the way, saizi una date yani?
mimi? Yeah.
Au saizi una date yani?
Ana date.
Kwani uko sure?
Niko sure ana date.
Ya, so ulipokuwa ukitafutwa ama ukitafuta huyo mtu ulikuwa unaangalia nini?
Qualities.
Okay, mimi nilikuwa naangalia mtu mwenye like, kwanza tunaangalianga looks, ndio? Mtu mwenye anakaa poa, mtu ako na akili. Hivyo tu, mtu anakaa poa na mtu ako na akili.
Mtu anakaa poa wamaanishaje? Sura ama?
Yeah, sura tu kwetu anakaa tu poa. Mtu like mtu mwenye unaweza introduce kwa mabeshte wako useme huyu ndo mtu wangu. Na mtu pia ako na akili. Unajua unaweza kuwa unakaa poa na una akili. So mtu mwenye anakaa poa na mtu mwenye ako na akili.
Sawa sawa watu wangu, yani iko hivyo, iko hivyo, hiyo iko sawa. Haina shida, haina shida. Ndio amepita katikati ya interview ya kabisa kabisa. So swali tu ilikuwa hiyo moja hiyo, lakini kaona niulize hiyo ingine. So pia tutakutafuta by the way tukuchape interview, si ndio?
Yeah, mimi niko.
Huko by the way mnamjua sana na yule Bahati mdogo.
Yeah, mimi
Huyo sijui ndiye boyfriend ama nini, lakini atatuambia tukiendelea, si ndio?
Yeah, nitawaambia tu.
Tutakutafuta yani. Yo! Swali ni rahisi yani watu wangu pale nyumbani. Na tuko Thika Thika. Niko na mrembo hapa na niko na pia mrembo hapa hivi. Yeah, so amesema nianze na Sharon, si ndio? I don't know kwa Kiswahili.
Sijui. Like jibu ni sijui. I don't know.
Umesikia watu wangu wamesemaje? Umesikia vile wamesema? Wacha tuende hapa yani. I don't know kwa Kiswahili.
Jibu ni sijui.
Si, yani wewe hujui.
Mimi sijui.
Wewe hujui. Kwa Kiswahili ukishasema hujui, hiyo tunaachana nayo juu already hujui.
Hapana, jibu ni sijui. I don't know.
Ah, si umesema, unajua umesema hujui.
Sasa umeniuliza I don't know na Kiswahili ni nini sijui.
So hujui.
Mimi sijui.
Hujui, si ndio? Ya,
Jibu ni I don't know ni sijui.
unajua mkiniambia mjui, sasa mimi nitafanyaje? Hamjui?
Hai.
Ni kama kuuliza saizi inaitwaje shoe kwa Kiswahili nini?
Kiatu.
Kiatu, si ndio? Hiyo inaitwaje kiatu?
Kiatu.
I don't know kwa Kiswahili.
Sijui.
Answer. Sasa jibu.
Sijui.
Jibu ni sijui.
Ukiniambia hujui inaonekana hujui. Mimi nilikuwa nipeane dhao lakini wakaniambia wajui.
Hai.
Ama nyi mnaonaje?
You're kidding.
Nyi mnajua, hebu hao watujibu wenye wako hapa.
Jibu. Wewe nikuuliza I don't know ni nini kwa alafu
Mimi sijui. So mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui hiyo.
Tricky question, alafu sasa jibu yake ni hiyo, lakini sijui mbona unabishana.
Ladies and gentlemen, mtujibu pale chini by the way, mtuambie I don't know kwa Kiswahili ni nini? Juu ameniambia wajui, amesema ajui. Watu wangu wa nguvu yani, tuko hapa Thika. Na niko na swali rahisi sana yani hapa ndani. Hapa ndani ya Thika Thika, na leo niko na mrembo hapa. By the way, mambo vipi?
Poa sana.
Kwa majina wakuitaje?
Naitwa Maureen.
Oh, waitwa Maureen pale. Yeah, so Maureen, niko na dhao moja ambayo napeana hapa hivi. Thika Thika nimekuwa by the way nikipeana dhao. Nimepatia watu wengi madhao dhao hivi by the way ziko mingi. Na niko na cash. Situmi kwa M-Pesa, mimi niko na cash pale hivyo. So, hebu niambie, nataka utranslate. So unajuanga wewe unajua Kiingereza pale, unaweza translate to nini? To Kiswahili, si ndio?
Mhm.
Yeah, so hebu niambie I don't know kwa Kiswahili ni nini?
Mimi sijui.
Wewe hujui.
Yeah. Ni kusema mimi sijui.
Umesema hujui.
Yeah, I don't know. Mimi sijui.
So wewe hujui.
Mhm.
Hujui. Ile cha kweli hujui ile.
I'm just translating. I don't know. Mimi sijui.
So umeniambia tu wewe hujui, kusema tu kweli.
Yeah.
Tuendelee, wewe hujui.
Ah,
Yaani dhao umekosa tu hivyo.
ay, mbona unanipima? Sikusema I don't know, ni kusema mimi sijui. Umenipima.
Wewe ni wewe unasema hujui, mimi
Hapana, I don't know ni kusema mimi sijui.
Ni kama mimi sijui.
Yeah, I don't know. Mimi sijui.
So wewe hujui wewe. Kusema tu kweli hujui, hujui.
Si sijui, najua. I don't know, mimi sijui.
Na kama unajua si tuambie basi.
I don't know. Mimi sijui.
Wewe hujui. So hujui.
Ladies and gentlemen, amesema ajui hadi nyinyi mmesikia.
Mimi sijui, I don't know.
Sawa sawa, tumeshukuru sana by the way. Amesema ajui. Utaifuata kwa Fagilia TV by the way. Zote yani ajeni ni ajeni, mkoaje? Ai, mbona mna bro kuja kuja. Bro kuja na wewe mazee. Ai. Ndio nashangaa nastuka mabro mazee. Ya, so hapa hivi tuko na aje ni aje. Ai. Watu hapa waogopa kamera. Hawataki kwa si ukuje. Kujeni mazee. Ya, so hapa hivi tuko na bro. By the bro kuja kidogo bro. Bro na wewe mazee. Yaani bro ameogopa. Tuko na warembo wengine hapo wanakuja. Bro. Mazee bro ungeogopa na wewe. Ya, so tuko na warembo wengine. So tuko maeneo ya Thika Thika. Kujeni kujeni tu msio. Kia nani na nyinyi wazee.
Ushaisweat haga wewe, ushaisweat haga wewe.
Kidogo tu ni swali rahisi. Angalia kamera. Na so guys, bado tuko hapa Thika Thika. Na tuko na warembo hapa hivi. Mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi? Kuja hapa. Wewe huyo anakuwa shy to camera. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwaje? Kuja kuja kuja, unaitwaje?
Naitwa Joy.
Oh, anaitwa Joy. Kuja kuja. By the way, unajua tumewapata tu kwa jia. Unaitwaje? Kuja. Cheki. Cheki, usiende kwanza maze. Joy. So Joy. Niko na swali. Kuja cheki, usiende. Niko na swali hapa hivi. Na best yako sijui kwa nini anaogopa kamera. Yeah, so by the way, hebu niambie I don't know kwa Kiswahili ni nini?
Mimi sijui.
Wewe ujui.
Mimi sijui.
Wewe ujui wewe. Nasikia yeye amesema yeye ajui. Kuja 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 kuja. Ita best yako akuje. Kuja. Kuja kuja mazee. So by the way amekuwa na best yake, lakini best yake ni mwoga sana mazee. Anaogopa kamera. Simesikia ni kitu rahisi tu. Yeye amesema ajui. So yeye ametranslate yani. Sasa shida ni ile tu amesema ajui. Yeah, so by the way pale una dating pale yani.
Ah.
Oh. Ai. Mbona kwa nini?
Sijui kwa nini lakini mimi si date.
Yeah, so by the way kuna ile time unakuwa pale ukitafuta mwanaume.
Mama game over.
Watafutanga mwanaume anakaaje?
Ai. Hiyo ni personal.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Si kama nimeingia personal pale. Unajua kuna watu wanasemanga wanatafuta, oh mabro, unataka kumsaidia? Kuna watu wanasemanga wanatafuta pale sijui weupe, weusi, wa tall, dark, rich. Kuja kuja umsaidie. Unajua nimemuuliza swali hapa yeye akasema ni personal. Kuja kuja nikwambie.
Ni swali ngumu kwanza.
Ah, si swali ngumu bro. Yeah. So by the way huyo ni boy. So boy pale hivyo maboy utafuta madem, si ndio? So wewe unatafuta madem anakaaje wewe?
So let's say juu mi ni light skin, natafuta mwenye ako chocolate hivi saa petite asikuwe
Na mbona si mwenyewe beba?
sidhani na mwenye amebeba sana petite, yeah. Then so mambo zingine tu tuachie God.
Oh, hizo zingine unaachia.
Bora ni petite na hapo kwa beautiful si sana, yeah.
Ah, noma noma. Unajua yeye amesema yeye anaona kwake. Yeye maboy wote wako sawa kwake.
Si wote lakini sana sana light skin hapana.
Ai, mbona kwa nini?
Ai. Ah.
Ai, mbona? Najua wanasemanga light wanacheza sana. Hapana, si mimi nimesema, ni watu hata wewe unaonanga kwa mtandao.
Ai. Ah.
Oh, yeah, na niko na swali lingine hapa ya mwisho kabisa. Bro, unaweza karibia tu tukimaliza. Juu demo alikuwa ashajibu hiyo. Yeye akasema jibu yake ndio tunataka kusikia kwako yani. Hebu tuambie pale I don't know kwa Kiswahili ni nini? Anapeana dhao by the way.
I don't know.
Kwa Kiswahili ni nini? Uko na dhao, dhao iko wapi by wewe hujui wewe.
I don't know, si ni kumaanisha sijui. Si ndio ama? Si I don't know, si inamaanisha sijui ama.
So hujui. Nasikia amesema yeye hajui.
Ah. Basi ni hivyo. I don't
Ama ni aje?
Ni hivyo tu.
Sijui.
Mimi sijui.
Wewe hujui. Wewe hujui.
Ah, najua. Na si ndio tu I don't know.
Ni nini?
Sijui.
Umesikia? Yeye amesema ajui. Ni kama kuuliza saizi hii kiatu inaitwaje kwa Kiingereza. So unaweza jibu hiyo. Hiyo hii kiatu inaitwaje? Translate kwa nini? Translate hii shoe kwa Kiswahili.
Sasa ni translate aje? Si uulize swali ndo ni translate.
Sijui ni mimi nimekuchanga, wacha nikuulize kitu tofauti. Wacha niulize kitu tofauti mazee. Ehe. Ehe. Hii ni dress ndio? Dress yaitwaje kwa Kiswahili?
Sienda.
Yeah. So I don't know kwa Kiswahili ni nini?
Ai, sina maisha sijui.
Bro ajui. Ama aje? Sasa sema ajui, so hujui mazee.
Sijui.
Hadi wase hapa wamekucheka.
Sasa I don't know inamaanisha aje?
Sijui.
Sijui.
Sijui basi wewe hujui basi.
Si ati sijui, inamaanisha sijui.
Ah, ni wewe hujui. Wewe umesema tu hujui, sijui.
Ah, sawa sawa sawa, tena mambo sijui.
Acha nikae na hiyo dao. Ladies and gentlemen, bado tuko Thika. Oh, unataka kujibu? Nataka kumsaidia.
Kuja uchukue dhao.
Kuja uchukue dhao, imagine. Anaweza kuwa by the way anajua, unajua Kiswahili iko tofauti tofauti. Oh bro, tumeshukuru. Iko Fagilia TV by the way. Tumeshukuru sana maze. Ambia best yako akuje maze. Yo people, so bado tuko hapa Thika Thika 237 by the way. Hey bro, mambo vipi?
Poa sana bro.
Umekuwaje?
Ah, mimi niko fiti. Mambo iko sawa.
Naona unapigiwa simu hapa hivi. Mwambie huyo mrembo ategee. Yeah, so bro, by the way tuko na swali tu kidogo tu, swali moja yani. Na ni rahisi sana. Lakini mimi napeana pesa ukipata hiyo swali.
Ngapi? Ngapi?
Dhao moja. Na ni serious by the way, si uongo hiyo. Napeana dhao moja. So niko na swali hapa hivi. Nataka utranslate kwa Kiswahili. I don't know kwa Kiswahili.
Sijui.
Hujui.
Mimi sijui.
Wajua bro amesema hapa yeye ajui.
Hiyo ndio translation, hiyo ndio answer hiyo kutranslate.
Wewe umesema, hebu rudia tena watu wakusikie.
Translation ni mimi sijui, I don't know.
Wewe hujui wewe. Yaani hujui.
Oh, you don't know.
Bro, unacheza wewe. So bro yeye amesema ajui. Juu kwa Kiswahili ukisema hujui, hakuna maana tuendelee juu hujui.
Siku hivyo.
Ni kweli, siko hivyo ama iko aje?
Hivyo sawa.
Umesema hujui. Yeah, so ile swali lingine yani pale hivyo. So mazee, we by the way uko na mtu pale?
Mimi niko na mama.
Uko na mama? Yeah, yule dem yani ukitafuta dem wewe ulikuwa unaangalia nini?
Ai, matako ilinichanganyisha bana. Oh, lakini huyo ndio mama mtoto wangu sasa so.
So wewe ulikuwa unaangalia matako pale.
Matako lakini kwa ameweza.
Hey, ushasikia mtu wangu. So tuambie pale kwa comment. Wewe ukiangalia ama yule mtu wako ulikuwa unaangalia nini? Yaani pale kwa comment wewe hebu tuambie kama wewe ni dem kwa wanaume ulikuwa unaangalia nini? Kama wewe ni mwanaume kwa dem tuambie wewe ulikuwa unaangalia nini? Yeye alikuwa anaangalia matako mazee. So bro, thanks sana by the way. So utaifuata tu Fagilia TV.
Alafu Fagilia TV na kufollow leo leo.
Mazee, make sure pale YouTube na TikTok zote Fagilia TV.
Kabisa. Sasa jua swali si hata kisoni aje.
Swali ni hiyo ya nini? Swali ni hiyo, I don't know. Hiyo niko na dhao imeshikana by the way.
Mimi nataka hiyo change. Nataka hiyo change.
Niko na hiyo dhao mazee.
Mimi nataka hiyo change.
Elete 9 so basi. 9 so.
Labda nikutumie.
Kuna.
Bro, tunapatana mazee. Fagilia TV. Niko pale, so tunachapa maneno pale. Sawa sawa. Bro amesema tafutue. Sawa sawa. So wadau tuko bado Thika Thika. Na nitakuwa napeana pesa by the way. Pesa. Pesa iko. Hii pesa ndio nitakuwa napeana, ndio imetuleta Thika. Ndio tupeane pesa. Bado tuko Thika Thika. Na Thika tumesema hatutoki. So by the way tuko na bro hapa hivi. Mambo vipi?
Fiti fiti. Niko fiti.
Bro, by the way kwa majina wanakuitaje?
Mimi naitwa Seth, ukipenda uniite Kish Captures hapo hivyo. Yeah.
Unajua unakaa msanii yani yo rapper.
Yeah, ni shughuli tu kujibamba.
Au mashughuli.
Yeah. Kujibamba tu.
So wewe uchapa mashughuli hapa hivi.
Yeah, mimi ni photographer wa hizi street. Yeah.
Bro, ile pesa ushaipata mingi hapa hivi photographer hapa kupiga mapicha ilikuwa hivi.
There's a day nilipata 16K. Yeah.
Siku moja.
Yeah.
Wewe msimfuate nyinyi.
Ni kujaribu tu boss.
Hiyo ni kwa so by the way alikuwa ameng'ang'ana mazee. Alirauka mapema sana.
Lazima kazi ifanywe, kazi lazima ifanywe. Yeah.
Ya kabisa kabisa mazee. So mimi naenda tu pale straight kwa maswali. Juu unajua nyinyi mademu wadai sana. Unajua nyinyi mnapiga mapicha, magadem wamewakufia. Mademu wanashinda. Wanataka kukula pesa.
Okay, hizo ni vitu normal huwa tunapatana nazo, but si tunajua ni kazi tunafanya, so hatuwezi fumble. Yeah, but kazi hapana, hapana, tukatiangi customer.
Wewe unasema ukatiangi customers wewe. Ni venye mimi sikulangi mafans.
Customer. Yeah, biashara ni biashara, akikuja picha ni picha, mambo ya kwa wakati hapana.
Inasemekana nyinyi mko na wamama sana mazee. Hizi mashini hizi kubae.
Hapana, hizi ni pesa zetu, bidii yetu tunafanya, but kwa mama hapana. Yeah, ni bidii yetu tunafanya wenyewe.
So wewe uko focus.
Focus na kazi, sifanye mambo mengine.
Ai bro.
Walai, si chocha. Si chocha, ni kazi tunafanya, hatufanye mambo mengine, hatutumii maujanja, ni hivyo tu.
Pale hivyo kuna msee ambaye umempiga picha dem pale msupa pale na anakutaka mazee. Wewe unafanyanga nini?
Nikifika kwa situation kama hiyo unapatanga okay, at the same time huwezi mkataa kwa sababu ni client pia, like huwezi mkataza umwambie, huwezi muongelesha vibaya, so lazima ukue utafute na venye unaweza muongelesha vizuri, make sure ameelewa, at the same time asijump pia.
Vizuri aje sasa?
Yeah. Sasa si unamuongelesha tu, unamwambia manzi haiwezi, ama si mi hutumia excuse kama si datingi, so vitu kama hizo. Akitaka kudate namwambia mi si datingi, so at least aone maybe uko na reason yako, but deep down maybe hutaki kuharibu kazi. So
Wewe ni mjanja.
hiyo ndio njia mimi hutumia most of the time nikifika kwa situation kama hiyo. Yeah.
Ya. So pale hivyo juu by the way ni usiku kabisa na tuko Makongeni by the way. Na leo nafaa kulala Dubai watu wangu. So leo by the way leo na fly. Ya, so pale hivyo unaweza wapatia zile ando zako ama tu namba yani.
Okay, mi niko X najulikana kama Kish Captures, IG Kish Captures, TikTok Kish Captures.
Kila mahali. Na namba ama hutaki kuwapatia.
Yeah, kila mahali Kish Captures. Namba ni 0797043994. Yeah.
Wakupatia hapo. Sawa sawa. So ladies and gentlemen, oh mzito umepita katikati ya kamera. So tuwa support by the way. Hao ni wase ambao wana hustle.
Mkuje support, mkuje support.
By the way,
Yeah, mfollow TikTok, IG, mfollow kila mahali na mlike video na picha. Yeah.
sawa sawa ladies and gentlemen, tupatane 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 mazee.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.